Shida sio Argentina wala Lionel Messi. Tunaona Argentina wanapambana uwanjani, wanacheza mpira mzuri, wanafunga magoli ya halali kabisa, ila wanabebwa sana na marefa. Upendeleo ni mwingi sana, kila mtu anaona. Mimi siamini kwamba Argentina anapeleka mabegi ya mahela pale FIFA ili mradi apitishwe. Mimi siamini hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba FIFA moja kwa moja nyinyi ndio mnahusika kutoa maelekezo kwa marefa ili mradi Argentina aendelee kubebwa. Hii inaumiza sana, timu zinapambana. Na leo Egypt kapambana kwelikweli kuonesha uwezo, lakini mwisho wa siku Argentina hakuja kuwa favored na refa. Anakataa goli lao la pili kwa VAR check, anasema kwamba kulikuwa kuna madhambi nyuma alifanyika, Lisandro Martinez alifanyiwa foul, kwa hiyo goli likafutwa. The same situation imehappen kwenye goli la tatu la Argentina. Mo Salah alifanyiwa foul ndani ya box la Argentina, refa kuweka penati wala kuenda kuangalia kwenye VAR. Ingekuwa ni Argentina, refa angeenda kuangalia kwenye VAR, ila kwa sababu tu ni Misri, potezea, sio kipaumbele hao, wasipite. Yaani kama vile FIFA wana mshindi wao tayari washampanga, yani mtu wao wa kupita. Yaani kuna maelekezo yalishatolewa kabisa kwamba Argentina anatakiwa kupita. Hii inasikitisha bro, hakuna ushindani tena bro. Itafika wakati viongozi na watu mbalimbali wa soka wataingilia kati ya mambo. Haya mambo yanachosha, yanachosha sana. Timu zinapambana, lakini mwisho wa siku wana watu wao ambao washapanga kupita. Inaumiza sana.